Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na mafanikio ya ngoma ambazo ameziachia Harmonize Konde Boy katika social platforms tofauti tofauti pamoja na streaming platform kibao huko mitandaoni. Sasa this time around ni kwamba kupitia page tofauti tofauti ambazo zimefuatilia kwa karibu kabisa kuhusiana na mafanikio ya ngoma za Harmonize, ni kwamba kwa sasa hivi, kwanza kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba ngoma ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu ni ngoma ambayo ina views zaidi ya 1,200,000 huko YouTube, ikiwa number 1 on trending katika kwa upande wa Tanzania. Ngoma ina takriban siku 3 hivi sasa ikiwa na views hao, ni imepokelewa vizuri, tunaweza kusema hivyo. Yani hiyo ni fact, haina ubishi. Lakini sio tu kwamba ina trend Tanzania, lakini pia ngoma hiyo ina trend ikiwa iko namba 1 Tanzania, lakini pia vile vile iko namba 1 huko Oman, Qatar, Oman huko iko namba 1 on trending, yani ina trend mpaka Uarabuni, sio Bongo tu, mpaka Uarabuni ngoma ya Harmonize Konde Boy inafanya vizuri. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, tumeangalia hapa takwimu katika social platform tofauti tofauti kama vile Boomplay, Audiomack na sehemu nyingine kibao, ni kwamba Harmonize bwana anakimbiza pia, Mwaka Wangu iko namba 7, lakini pia vile vile ukiachana na hilo, ngoma ambayo amefanya Harmonize na Otile Brown kwa upande wa Kenya huko iko namba 7 na iko namba 1. Otile Brown na Harmonize, ngoma inayokwenda kwa jina la Woman iko namba 1 Kenya on trending, lakini ngoma ya Mwaka Wangu iko namba 7 Kenya huko on trending. Lakini pia vile vile ukiangalia pia vile vile katika mtandao mwingine kama vile Apple Music, ngoma hiyo hiyo ya Woman bado inafanya vizuri ikiwa namba 1 on trending. So ni kwamba hii inaonyesha kwamba mambo bado ni mazuri sana kwa upande wake Harmonize Konde Boy, anafanya vizuri bado katika social platform tofauti tofauti huko mitandaoni, ikiwa ndani na nje ya Tanzania. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.